الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا إن شاء المولى جل في علاه في هذه الليلة المباركة وفي هذا المسجد المبارك وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله سيكون موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله عنوانها يقول: الوالد أو الوالدان في أوسط أبواب الجنة. Ndugu zangu Waislamu, usiku huu wa leo, ikiwa takriban itakuwa ni muhadhara wetu wa mwisho tokea tumefika katika jiji hili la Nairobi, ndani ya msikiti huu maarufu kwa jina la Park Road, sio jina la msikiti kabisa, Park Road Mosque. Naam, ndani ya jiji hili la Nairobi, anwani ya muhadhara wetu unasema hivi: mzazi atakuwa katikati ya milango ya pepo siku ya Kiyama. Wa hadha laysa bikalamin farigh ya jamaa, wa laysa bikalamin fadhi. Haya si maneno tu, bal hadha kalamu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, bali haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu sahihun sarihun min hadithi Abi ad-Darda رواه الإمام الترمذي في صحيح جامعه برقم 1900، ورواه الإمام ابن ماجة في صحيحه برقم 1699، وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 7140. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار. Ni hadithi kwanza ni sahihi, ameipokea al-Imamu at-Tirmidhi katika jami' yake, ni hadithi nambari 1900, na ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1699, na al-Imamu al-Albani kama Bukhari wa zama hizi ameisahihisha katika Sahihul Jami' kwa nambari 7140. Hadithi ya Abu Darda ndiyo itakayozalisha anwani au tayari iliyozalisha anwani ya muhadhara. Ina maana tutaishi na birrul walidain, lakini kichwa cha habari kinasema wazazi wawili watakuwa katikati ya milango ya pepo siku ya Kiyama. Inakuwaje mpaka watakuwa katikati ya milango ya pepo? Ilikuwaje mpaka Abu Darda amesema akhbari kama hizi? Hadithi hii tutaitaja insha Allah katikati ya muhadhara wetu biidhni al-Maula, wa as'alu Allah an yuwaffiqani fi iblaghi hadhihi al-madda. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wazazi nafasi ya pekee katika Qur'an, na akawapa kipa ya umbele katika Qur'an. Bal kullama dhakara haqqan min huquqihi fil Qur'an al-Karim mubashara ba'da huquqi Allah dhakara huquq al-walidain. Allah kila anapotaja haki zake yeye kwamba aabudiwe asishirikishwe, basi baada ya haki zake anakuja kutaja haki za wazazi wawili.
Qarana alwalidaini wa huquqahuma ba'dahu wa ba'da huquqihi, amewaunganisha wazazi wawili baada yake na baada ya haki zake. Mfano, tuchukue sura ambayo au aya tulizozisoma katika suratu Al-Isra. Allah anasema hivi, anasema وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وَقَضَى رَبُّكَ, ameshahukumu Mola wako, ameshapanga Mola wako. Wala tabdila likalimati llah ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Na akishapanga hapangui tena. Ameshaweka Allah, ameshapanga na kuhukumu ya kwamba alla ta'budu illa iyyah, msimwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. Wa hadha huwa at-tauhid al-khalis bidhatihi, na hii ndio tauhidi jamani iliyonyoka kabisa, ambayo haina kona kona na haina shirki ndani yake. Ad-da'wa ila ibadati llahi jalla fi ulah, kuwalingania watu kumwabudu Allah pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wa hadhihi hiya da'watu al-anbiya, na hii ndio wito wa manabii wote kwa kaumu zao na umma zao, wanawaambia. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan madha an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Katika kila umma tumemtuma mtume. Anakwenda kufundisha nini mtume wale? Anawaitia nini? Anaanza na nini? At-tauhidu awwala, tauhidi kwanza ndio kitu cha kwanza. Kila mtume anawaambia watu wake alla ta'budu illa iyyah au wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, muabudini Allah. Hivyo Allah amehukumu na kupanga na kupitisha ya kuwa asiabudiwe isipokuwa peke yake. Angalia baada ya yeye haki ya pili aliyoitaja ni ipi? Si ya mayatima, si ya mafukara, si ya manabii wala mitume, si ya mawali, si ya mtu wa aina yoyote, mubasharatan wa ala janahi sur'ati wa bilwalidaini ihsana. Ay qadha rabbuka kadhalika bilwalidaini ihsana. Na amehukumu tena Mola wako na kupitisha na kupanga ya kuwa, na anakuamrisheni kwamba muwatendee wema wazazi wawili. Angalia Allah anasemaje: imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amehukumu Mola asiabudiwe isipokuwa peke yake na kuwatendea wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ikiwa mmoja wenu atapata bahati, mmoja ya wazazi wawili angali hai, bado yuko naye na amekuwa mtu mzima na bado yuko na mtoto wake, mmojawapo au wote wawili, fala taqul lahuma uffin. Uff ni neno ambalo ni zaidi ya neno, ni kalima kasira wa basita. Yani kwa sasa asiambiwe hata hivyo. Naam,
Ama kifule.
naam, Kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, anasema vipi? Kefule. Mashallah, Sheikh amefariki mpaka leo anatajwa, Allah amlaze pahala pema inshallah. Fala taqul lahuma uffin. Elewa wazi kabisa ndugu yangu Muislamu, kitendo cha wewe kuwakuta wazee wako wote wawili au mmojawapo, hakika faqad istafaka Allah, Allah amekuchagua, anakutaka wewe upate kuingia peponi, kwani mzazi ni tiketi iliyo wazi kabisa ya mtu kwenda peponi. وقد ثبت في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم في إحدى جمعاته، moja ya ijumaa zake، وهو يصعد على منبره الشريف، wakati anapanda katika mimbari yake, na mimbari yake kana ibara ala thalatha darajat, ilikuwa ni ngazi tatu. Fawadaa rijlahu fi daraja alula, akaweka mguu wake katika ngazi ya kwanza, akasema amin, amman. ثم وضع رجله في الدرج الثاني وقال آمين، ثم في الأخير وقال آمين، ثم دخل في خطبته حتى استغرب الصحابة. Masahaba walishangaa, maisha yake mtume hajawahi kufanya hivi, anapanda juu ya mimbar anasema amin, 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 innal hamdalillah. Vipi leo? Baada tu ya mtume kutoka na kushuka katika khutba yake na sala kumalizika, walimuuliza, kwa nini leo ulisema hivi? Tupe faida ewe mtume wa Allah. Akasema, atani Jibril, Jibril aliniteremkia wakati napanda juu ya mimbar, akaniambia, ya Muhammad, raghima anfu rajulin adraka walidayhi au ahadahuma walam yadkhul aljanna, qul amin, faqultu amin. Ewe Muhammad, aangamie, apate khasara, aharibikiwe yoyote ambaye atapata bahati ya kuwakuta wazee wake wote wawili wakiwa hai au mmojawapo, alafu kashindwa kutumia fursa hiyo na chansi hiyo akaweza kuingia peponi, akashindwa kutumia wazazi wawili ya yeye kuweza kuingia peponi, huyo ni hasara, huyo ni bure, huyo ni zero, huyo ameharibikiwa huyo. Sema amin, na mtume anasema amin. Wataamal, fikiria vizuri na uzingatie. Alladhi kana yad'u man aminu wahyi samaa, aliyekuwa anaomba dua ni nani? Mwaminifu wa mbingu zote saba, safiru al-anbiya wa kabiru umanai wahyi samaa, balozi wa mitume na manabii, kiongozi wa malaika, waziri mkuu, waweze kusema waziri mkuu wa mbingu zote saba, Jibril. Walladhi kana yuaminu man? Aminu al-ardi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na aliyekuwa anasema amin ni nani jamani? Ni Mtume Muhammad. Dua anaiomba Jibril, alafu anaiitika amin ni Muhammad. Dua hii jamani ina kizuizi jamani? Sheikh Juma Amir amumjui eh?
Shukran. Salamu alaikum.
Bali imekuja katika riwaya nyingine katika Al-Imam At-Tabarani ameipokea katika Al-Kabir na Al-Albani ameisahihisha katika Sahih al-Jami'. Mtume anasema Jibril kama ya Muhammad, ewe Muhammad, man adraka walidayhi au ahadahuma wa lam yadkhul al-janna fadakhala an-nar faab'adahu Allah faqul amin, faqultu amin. Ewe Muhammad, yoyote atakayepata bahati ya kuwakuta wazee wake wawili au mmoja wapo, kisha akashindwa kuwatumia akaenda peponi, alafu kinyume chake akaenda motoni, huyo aangamie, aingie motoni, tena apotelee mbali kabisa. Sema amin, na akasema amin. Naam, katika dua ambazo hazina kizuizi, duaul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Mambo yako yanakwenda kando, una kesi mahakamani, Wala haina haja kumwambia shekhe nisomee ruqya, shekhe chukua 5,000 nipigie dua. Ndani una mtu ambaye dua yake ni tit for tat, jamani, inakwenda inapasua mbingu zote saba, dua ya mzazi.
Subhanallah.
Tena imekuja riwaya kwa wema waliopita wanasema, yauma tamutu al-um, siku ambayo mama wa mmoja wetu anafariki, yaqulu qailun, anakuja msemaji anamsemesha yule aliyofiwa na mama, ya fulani ibn fulan matat allati kunna nukrimuka min ajliha fa'mal salihan nukrimka min ajli. Ewe fulani bin fulani, tayari ameshafariki yule ambaye tulikuwa tunakuheshimu tunakustahi kwa ajili yake. Sasa kazi kwako, tenda mema, tuendelee kukustahi kwa ajili ya mema yako. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, na daima waape maneno yaliyo mazuri, maneno makarimu kabisa. Alafu si tu kuambia hivyo, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, yani wainamishie bawa la huruma kwao, yani uwe chini yao hata uwe mheshimiwa vipi. Waqul, na sio hivyo tu, na daima useme rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah warehemu na wahurumie kama walivyonilea mimi nilivyokuwa ni mtoto. Hii aya inatosha ummatu Muhammad kujua thamani na uzito na nafasi ya mzazi katika Uislamu. Katika suratu Al-An'am, wasia 10 za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Allah anasemaje: Qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum, waambie ta'alu, njoeni, atlu ma harrama alaykum rabbukum, niwasomee yale aliyoyaharamisha Mola wenu juu yenu. Jambo la kwanza kabisa, angalia haki za Allah, alafu mzazi ni mtu wa pili. Jamani, anasemaje Allah? Alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Jamani, msimshirikishe Allah na kitu chochote. Mubasharatan, haraka kabisa Allah anasema wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili mwatendee wema. Huwasia hata Bani Israili walipewa kama ilivyokuja katika Quran, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil alla ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana. Kumbukeni tulipochukua mithaq, ahadi kwa wana wa Israeli ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Allah na muwatendee wema wazazi wawili. Ikhwani fillah, hata al-infaq, hata unapotaka kutoa mapesa yako, Allah anakwambia nani wa kwanza kabisa ambaye anastahili wewe apate cha kwako. Angalia Allah anasemaje katika Al-Baqara, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini na wampe nani na nani. Qul ma anfaqtum min khairin, waambie chochote cha kheri mtakachokitoa, wa kwanza anayestahili falilwalidaini, kwanza wazazi wenu wawili. Leo mtu ajifanya mjanja, Leo mtu apata sifa mijini huko na kwa waheshimiwa, pesa zake ni kwa ajili ya marafiki, pesa zake ni kuchangia sehemu mbalimbali, ajifanya ni mwanaharakati, kila msikiti anachangia, kila taasisi anachangia, kwa kupata kutaka mabichwa, bichwa moja linamtosha, lakini mama yake mzazi na baba yake vijijini hali mbaya. Wazazi wanasikitika. Mzazi anapewa mshahara kama house girl kwa mwezi ndo nampelekea. Allahu akbar. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, siku moja alimwona mtu katika Al-Kaaba, kuna mtu kambeba mama yake mzazi nyuma ya mgongo wake, anatufu naye mara 7 katika Al-Kaaba, anakwenda naye Safa na Marwa. Mama hahitaji baiskeli, baiskeli ni mgongo wa mtoto wake. Anasema, ya Ibn Umar, araaita hal addaitu haqqaha? Unasemaje mama, hija yote iko mgongoni, sijamtua kama mzigo, unasemaje nimetimiza haki zake? Anasema, wallahi hujatimiza hata kidogo haki zake. Anakuja mwingine kwa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, anasema mimi mzee anaumwa au mzazi anaumwa, kila kitu namfanyia, mimi namuogesha, mimi namfanyia. Unasemaje katika Uislamu sijakuwa bar mwema kwa mzazi? Anasema hapana, bado hujamfikia vile alivyokuwa akikufanyia. Kana tad'u laka bituli al-umr, anakubembeleza unaumwa na kushughulikia, huku moyoni anaomba ya Rabbi mkuze huyu nimwone mbele ya macho yangu anavyopendeza, lakini wewe unaomba avute siku yoyote aondoke tu, ushachoka. Ndugu zangu Waislamu, kwa research ya haraka haraka leo nimefanya huku kidogo sijisikii vizuri, mara nilale mara niamke, zaidi aya 8 au 10 ndani ya Qur'ani Allah anasema watendeni wema wazazi wawili. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyomzungumza mzazi kuwa ni mtu mkubwa katika aya iliyo maarufu. Kama nilivyokuambieni, yatosha kujua mzazi ni mtu mkubwa pale ambapo Allah hatojitaja yeye na haki zake, isipokuwa lazima atamtaja mzazi. Katika aya nyingine sikiliza Allah anasemaje: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabudini Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, jamani, na muwatendee wazazi wawili ihsani. Ayat bayinat fi kitabi rabbil alamin, ni aya zilizo wazi wazi zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi ya Mtume inasema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi
Jikaze Sheikh, twende.
anishkur li waliwalidaik ilayya almasir. Ndugu zangu, baada ya kutuhusia kwa wazazi wawili wote, akatuweka wazi nani ambaye amepata taabu sana na sisi. Akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amembeba mama yake kwa taabu juu ya taabu. Wa fisaluhu fi amain, katika kumlea kwake na kumnyonyesha kwake amechukua miaka 2. Kisha Allah akasema anishkur li, ewe mwanadamu nishukuru mimi, Waliwalidaiki, na uwashukuru wazazi wako wawili. Subhanallah, bado anaunganisha mzazi na yeye. Man la yashkur walidayhi la yashkuru Allah, asiyeshukuru wazazi wake wawili hawezi kumshukuru Allah. Kisha Allah akasema wa in jahadaka, katika sura Luqman anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Katika sura Al-Ankabut anasema wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kama tulivyosema, wazazi haina maana kwamba hawakosei. Alhidayah biyadillah, uongofu kwa Allah. Wakati mwingine anaweza akakutaka ufanye kitu ambacho sio cha kumtii Allah, lakini Allah anasema usimsikilize katika akikupiga vita akakuamrisha kumshirikisha Allah na kumkufuru Allah na kumasi Allah, fala tuti'hu. Lakini katika sura hiyo ukisogea kidogo, aya zile zile Allah anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, hata kama ni mshenzi, waliyadhu billah wastaghfirullah, hata kama ni kafiri mzazi. Soma katika hadithi za Mtume, kama sijakosea, Asma bintu Abi Bakr anamwambia ya Rasulullah, mama yangu si Muislamu. Mzee Abi Quhafa baba yake Abu Bakar, watoto wake walisilimu kabla Abu Bakar Siddiq, wazazi wake walichelewa kusilimu wakati walikuwa ni makafiri. Ya Rasulullah, wewe unajua mama si Muislamu, naweza kumfanyia ihsan? Mtume akasema naam, sili ummaki, wasiliana na mamako, usimtupe hata kama ni Budha, hata kama anaabudu jua na mwezi, madama ni mama yako mzazi, umfanyie ihsani anazostahili katika mambo ya ibada, mambo yake mwachie mwenyewe, na umpe nasaha, umvutie katika Uislamu, kama Abu Huraira alivyokuwa akifanya kumlingania mama yake mzazi mpaka ikafika stage anamwomba Mtume amwombee dua mama yake asilimu, na alhamdulillah baadaye mama yake akasilimu. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na uishi naye katika dunia kwa uwema. Kakutukana, hakupendi, anampenda ndugu yako kuliko wewe, huwezi kushindana na mama yako wala baba yako. Mahma faala wa faal, mahma faala, mahma vile vyovyote watakavyokufanyia. Wamkuta kijana anakwambia mimi nampa kila kitu, fulani ni kazi ya kula miraha na chochote, na anampenda kuliko mimi. Ni mtihani Allah kampa mama au baba hilo. Kwa hilo ndio mwekee roho korosho, kwa hilo ndio umchukie, ndio kabisa unatakiwa uwe asali kwake pamoja na yote anayoyafanya. Mtu mwingine anakwambia subira na mwisho bwana. Mtoto mmoja wa kiume aliwahi kumfuata babake, akamwambia, baba, nataka uniambie katika maisha yako wapi niliwahi kukusumbua, na mimi leo nataka unisumbue vile vile nikurudishie malipo mazuri. Akasema kweli mwanangu? Akasema naam. Akasema twende. Kaenda naye juu ya mlima, baba kabeba mpira, akasema twende tukacheze mpira mimi na wewe, jabali kubwa sana. Kufika mlimani, baba akajifanya mpira umemwanguka, akasema mwanangu kaokote mpira. Kaenda kaokota, karudisha. Kufika sawa na hema, karusha tena, akasema baba kafuata tena mpira. Sasa baba, huo mtihani ndio mzito hivi? Akasema ulipokuwa una miaka 10 unapenda mpira, ulikuwa unanipandisha kwenye mlima huu, hujui usiku hujui mchana, unarusha, mimi nimekuwa ni kama house boy wako, wewe una raha mimi ninavyokimbiza mpira wako. Sasa wewe mara mbili tumekataa, unasema ishakuwa too much dingi, inakuwaje hii? Mbona sasa usumbufu? Hii ni interview kubwa. Wallahi hatuwezi kuwalipa wazazi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza tena ndani ya Qur'an nafasi ya mzazi na utukufu wa mzazi.
Katika suratu Al-Ahqaf, angalia katika sura Ankabut anasema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Katika suratu Luqman anasema wasaina al-insana biwalidayhi. Amma katika suratu Al-Ahqaf Allah anasema wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Katika Luqman anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Katika suratu Al-Ahqaf anasema hamalathu ummuhu kurhan,
وحمله وفصاله.
Kurhan ala kurhin, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Alafu Allah anasema wahamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kumbeba kwake mpaka kumlea kwake na kumnyonyesha kwake amechukua miezi mingapi? Miezi 30. Amekubeba tumboni, ukiwa ndani ya tumbo wampiga mateke na ngumi, na yeye ndio furaha yake, sema alhamdulillah, mtoto wangu yuko sawa, anapiga. Dokta angalia, anapiga, sema ndo safi sana, huyu mtoto atakuwa mtundu, anaonekana akitoka huyu. Alafu angalia Allah anasemaje, qutila al-insanu ma akfara, apotee, alaaniwe, aangamie mwanadamu. Kipi kinachomfanya mpaka anamkufuru Mola wake? Alafu Allah anasemaje, min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara, thumma as-sabila yassara, kisha njia ambayo amepitia mwanadamu Allah ameifanya kuwa ni nyepesi. Leo umpe mama kilo moja ya nyama ya steki hawezi kula wallahi akaimaliza, lakini anakubeba wewe na kilo zako 5, pengine unatoka na bichwa kubwa na unampasua na stitch anazipata. Na yeye ndo daktari mkubwa kabisa, daktari wa kwanza wa kwako wewe ni yeye. Hata dokta mkuu wa Nairobi Hospital hawezi akakujua kama anavyokujua yeye. Ukiumwa anajua hapa anajinyonga ni tumbo, amezaliwa na chango, anajua kupe nini. Macho yakishaanza kukuuma pata matongotongo, hakimbilii akakuletea zile dawa za macho zile za kukumiminia mdogo, wewe waweza kupata matatizo. Anachukua ziwa yake, maziwa yake anakumiminia kwenye macho yako. Yeye ndio anakesha na wewe. Mababa wengine hata zile kelele hataki za kwako. Sikufundisha kwamba umchukie baba yako, na yeye ni mtu mkubwa sana mbele ya Allah, lakini napitia kuwapa nasaha na wasia wazazi kupitia katika muhadhara huu, hasa miezi mitatu ya mwanzoni mtoto analia, mchana ndio raha yake, usiku anakwambia tukeshe pamoja tahajjud, na mama halali kidogo kalala kashtuka, anaogopa asije akachukua shuka kati anafanya fanya mikono hivi akajiweka usoni akabana pumzi zake. Anakesha na wewe miezi mitatu yote. Baba anahama kitanda, anahama chumba, mpeleke mtoto wako huko bwana, mimi na kazini kesho, kazini. Allah anasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, mpaka atakapokuwa kijana mkubwa barobaro, ameshabaligh, amekuwa mtu mzima, akafika mpaka miaka 40. Qala rabbi, huomba dua sasa. Wale wema wanasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Ya Allah, nisaidie mimi niweze kukushukuru juu ya neema zako ambazo umenineemesha mimi juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan tarda, ya Allah nisaidie kufanya mema ambayo yatakuridhisha wewe. Wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah nisaidie na mimi katika kunyoosha na kuongoza familia yangu na watoto wangu. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, hakika mimi nimetubia kwako na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah anasemaje? Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Hao ambao wanamshukuru Allah na kushukuru wazazi wao wawili, hao ambao wanamwomba Allah awasaidie katika kumshukuru juu ya neema alizowapa wao na wazazi wao, na wanaombea wazazi wao na familia zao na watoto wao dua njema, hao ndio ambao nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, tutapokea kutoka kwao matendo mazuri walioyatenda. Fi ashabil janna, watakuwa ni katika wale watu wa peponi. Wa'da sidqi alladhi kanu yu'adun. Kisha Allah akaja sasa akazungumzia yule ambaye anapewa nasaha na mzazi wake, anamtakia mema, anamvuta kwenye kheri, anakataa. Allah anasema walladhi qala liwalidayhi uffin lakuma ata'idanini an ukhraja waqad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghithani Allah waylaka amin inna wa'da Allahi haqq fayaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Walladhi qala liwalidayhi uffin lakuma, na yule ambaye anawaambia wazazi wake wawili ndio uffin lakuma, achana na mimi bwana, dingi nao nazeka vibaya sasa hivi, madha na yeye bwana, kila siku tu maneno tu maneno. Ataidanani an ukhraja waqad khalat alqurun min qabli, mama anambia mwanangu acha mamirungi haya, mwanangu sali, mwanangu nakuamsha alfajiri, amka, unajifunika na shuka, haya nitakuja baadaye. Anakutakia mema huyu, anakwambia kuna siku ya kufufuliwa, siku ya adhabu. Yeye anamwambia ataidanani an ukhraj waqad khalat alqurun min qabli, mnaniahidi mimi nitafufuliwa tena, kuna ufufuo, wakati kuna umma kadhaa na watu chungu mzima wameshafariki na mpaka leo hawajarudi na hawajafufuliwa. Wazazi wanaambia wailaka amin, unamlingania ole wako, una nini? Amini wewe, acha ukaidi wako, ukorofi wako. Ndugu zangu Waislamu, angalia, nirudi katika hadithi ambayo ni maarufu iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari muttafaqun alayhi. Jaa rajul ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah man ahaqqu an-nasi bi sahabati, ya Rasul Allah, nani katika watu anahitaji nimwe naye kama pete na kidole, anaistahiki kila kitu changu, yeye awe nambari moja, besti wangu, kila kitu changu. Mtume akamwambia ummuk, mama yako. Qala thumma man, akauliza tena kisha nani ya Rasulullah? Akajua atapewa baada ya mama mwingine mwingine mwingine, ataambiwa wife, ataambiwa nani alihisi. Mtume akasema ummuk, mama yako, mara ya pili tena. Qala thumma man, akasema tena mara ya tatu, kisha nani baada ya mama? Akasema Rasulullah, ummuk, mama yako, mara tatu nzima. Akauliza tena ya Rasulullah, thumma man, kisha nani? Mtume akamwambia qala abuka, kisha ni baba yako. Imekuja hadithi katika Sahihu Jami' at-Tirmidhi na al-Imam at-Tabarani ameipokea katika Al-Kabir na Al-Albani ameisahihisha katika Sahihu al-Jami'. Sahaba mmoja Mtume alimpa wasia, yaqulu an-nabiy li ahadi as-sahaba ilzamha au ilzimha fa inna al-jannata tahta qadamaiha. Na kuhusia nasema daima uwe Bennett na mama yako, mshike kweli kweli. Kwa nini? Pepo iko chini ya nyayo zake, pepo yako iko chini ya nyayo zake.
Ulama alhadith wakasema hadithi inasema aljannatu tahta aqdami lummahat ni hadithi dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, inasahihishwa na hadithi hii iliyosema ilzamha fa inna aljannata tahta qadamaiha, shikamana naye mama yako, pepo yako iko chini ya nyayo zake. Ewe kijana wa Kiislamu ambaye amekunyonyesha miezi mingapi, miaka mingapi, kakubeba miezi 9 tumboni, ukampa tabu sana kwenye kujifungua, tena pengine hata operation umempatia, amepasuliwa tumboni kwa ajili yako, unamkojolea, unamnyea, kila kitu kibaya umemfanyia, kakulea, umekuwa mkubwa barobaro, umebaligh, ukawa na akili za kupenda, ukampenda mtu ukamuoa, alafu yule namweka mbele kuliko mama yako mzazi. Ya khasara alaik, ni khasara kubwa sana juu yako. Wangapi wanafanya hivi? Mama, usiniingilie mapenzi yangu haya. Na mwanamke anayekwambia ama mimi ama mama yako, hana kheri na wewe. Mpe tatu dabu dabu, mwambie kwenu. Vipi utanipenda mimi wakati mimi nimezaliwa na yule mama? Mwanamke mmoja katika nchi ya Misri miaka kadhaa iliyopita, mwanaume alikuwa na mama yake mzazi, kidogo amezeeka mpaka amekuwa akili inajichanganya changanya. Watoto wote wanakataa kukaa na mama, kila mmoja anataka kufurahi, kustarehe na familia yake. Kelele za mama zimezidi. Wakamwambia, bwana, safari hii mchukue wewe, si tupumzike. Nyumba yake ghorofa 2, kamchukua. Akaanza kusumbua mama kweli, kwa sababu wakizeeka wanakuwa ni kama watoto wadogo. Ndio maana tumeambia imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Akishafikia kuwa mtu mzima, akili inarudi kama mtoto mdogo. Ukimpa mwanao chocolate, naye mletee chocolate. Ukimletea mwanao milk fresh, na yeye mletee. Mwingine anaweza kusema anampenda mtoto wake, kila akirudi na mfuko wa zawadi analetea watoto wake tu, kaweka kichwani. Sio kosa lake, ameshakuwa mtu mzima. Akawa mama anapiga kelele, anafanya fujo nyumbani kwa sababu hayuko sawa. Mwanamke siku hiyo akamwambia, bwana, ama mimi ama mama yako, nishachoka. Na yeye akiangalia huyu mrembo akinikimbia mimi nitafanyaje? Kamsahau kwamba mama yake ni mrembo na ni mzuri na ni mwema na ana thamani kuliko hata yule mwanamke. Nifanye nini? Na mke wangu mimi sina la kufanya, kaka zangu wamemkataza, mimi nitampeleka mamangu, nimfanyeje? Kamba sikiliza, ikifika jioni jioni anapenda kupanda ile kwenye satah, ile nini ile sakafu ya mwisho kabisa ya gorofa. Akifika pale msukume tu, kazi imeisha. Fahadahu shaytanuhu ila kalami zawjatihi, shetani wake akamuongoza katika maneno ya mke wake, kwenda juu kamtupa mama yake mzazi. Majirani wanasema mama ni tunajua ni hayuko sawa, kajirusha mwenyewe maskini. Lakini yuko anayejua kama mama hakujirusha. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Marrat al-ayyam, siku jamani zikaenda sana. Na Mtume anasema katika hadithi iliyokuja katika sahihu Ibn Abi Daud, dhambi mbili muajjalani uqubatahuma fi dunya, makosa mawili Allah anayahukumu hapa duniani kabla ya akhira, tena anayahukumu haraka kabla ya mengine. Akasema albaghyu waluquq, dhulma. Allah anaijibu hapa duniani, anatoa hukumu, na yule mwenye kumaasi mzazi anaadhibiwa hapa duniani kabla ya akhira. Hamsikii wengine walikuwa ni mambunge, walikuwa ni mawaziri, wako bize, hawataki wazazi wao. Hamsikii mtu kisha akapata vijipesa kidogo, bilionea, hana habari na mama. Mama analalamika, machozi yanatoka kabla ya hapa, yanatoka ya moyoni, alafu Allah anamfilisi yule, ndio anakuja kurudi mama baada ya kuwa hana shilingi hata moja, anapiga magoti. Hamjasikia habari kama hizo? Bwana mkubwa Akaanza na yeye shoti zikaanza kumpata, network zikawa hazipandi kichwani. Kama tadinu tudan, albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, madhambi hayasahauliki. Wadayanu la yamut, mlipaji Allah hafi. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kachanganyika jamani, kawa chizi. Mkewe akaona atakuja kuniua na watoto, kamwachia gorofa zote, kakimbia. Chizi anapiga kelele, anaingia chumbani, kaingia wapi, kaingia wapi, mwisho naye kapanda kule juu, kajirusha na yeye. Ndugu zangu Waislamu, nirudi sasa katika hadithi ambayo imebeba maudhui ya muhadhara wetu. Kwa wale waliochelewa, tumesema maudhui ya muhadhara alwalidani fi awsati abwabil janna, wazazi wawili watakuwa katikati ya milango ya pepo. Na nitawaomba hadi hata waandishi wa habari watakapotoa CD zao waandike hivyo hivyo, wazazi wawili watakuwa katikati ya milango ya pepo siku ya mwisho, na wasiandike birrul walidain. Sasa hivi birrul walidain imekuwa ni kitu mkashazoea mtu kusikia kwa mashekh, birrul walidain, birrul walidain. Lakini kumbuka ya kuwa wanawazuoni wa Kiislamu wanasema kupitia kwa tajruba, kwa experience iliyopo, yoyote atakayemuasi na kumpelekesha mzazi wake wa kiume, Allah atampa mtoto wa kiume naye atampa adhabu kama alivyokuwa akimwadhibu baba yake. Hamkumbuki kile kisa cha mzazi ambaye mtu mzima mwanaye anamfunga miguu anamburuza kama mbuzi? Watu wanamwambia wewe baba yako umepata laana, anasema jamani mwacheni, hivi ndivyo nilivyokuwa nikimfanya baba yangu mzazi. Mtoto anamlipizia babu yake. Na yoyote mwenye kumasi mama yake mzazi, Allah atampa mke atakayemsugua roho yake, hatopata naye raha. Abu Darda alijiwa na mtu. Hadithi imekuja katika Sahihu Jami' at-Tirmidhi, hadithi nambari 1900, na Ibn Majah hadithi nambari 1699, na Al-Albani ameipitisha katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 7140. Jaa rajul ila Abi Darda as-sahabi al-jalil, qala lahu inna li zawja wa inna ummi ta'muruni bitalaqiha. Abu Darda, wazazi wengine bwana wakizeeka bwana wanazeeka vibaya bwana. Mimi na mke, wife, my sweetheart, nampenda mke wangu, nakufa kwa ajili yake, lakini mama bwana hamtaki, ananiamrisha nimwache mke wangu, na mimi nasema siwezi kumwacha. Abu Darda ndo akampa haya maneno makali, akamwambia hakika unaangamia kwa hivyo unavyofanya. Inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema alwalidu fi awsati abwabil janna fahfadh in shi'ta au dayi'hu au kama jaa. Mzazi siku ya kiyama atawekwa katikati ya milango ya pepo, anaangalia nani katika watoto wa katikati ya milango ya pepo, yeye ndiyo atakayesema fulani yes in, fulani out, fulani udkhul, fulani la tadkhul. Leo tunamuona kazeeka, leo tunamuona kwamba mukharrafa, leo tunamuona mzee ameshakuwa ni chizi. Lakini siku ya kiyama, pamoja na uandazimu unaouona yeye anao, ata katikati ya milango ya pepo, tena amekaa kibosi kabisa na amekunja nne, anakusubiri uje pale ujipendekeze, ulete pua lako pale, kwambia wewe hakuna, wewe rudi. Nini maana ya kuwekwa katikati ya milango ya pepo? Abu Darda asema hifadhi ukitaka mlango ule au upoteze, ina maana hupiti mpaka kwa ushahidi wao. Malaikatur Rahman, hadha naam, huyu sawa ni mtoto wetu tunamkubali, huyu apite, na anapita. Malaikatur Rahman, hadha laisa huwa, huyu sio, hatumtambui sisi, mrudisheni. Abdullah ibn Umar, hapa nataka mimi uendelee kujua na kupata darsa ya kuwa mzazi ni mtu wa mwisho, kiasi ambacho ulamaul Islam ittafaqu, naweza kusema ittafaqu, na nitakupeni ushahidi wa kukubaliana kwao, Ikiwa mzazi atamkataa katu katu mke wako na hataki kumswalia Mtume, umemwambia, umemwelekeza, umemuomba, umemwangukia, umewaitia wazee wenzio, umemchukua Sheikh Juma Amir, njoo mpe nasaha, anasema Sheikh umemaliza, ndio, lakini simtaki mke wake. Uislamu unakwambia mpe mke wako talaka. Hadithi ya kwanza ya Abu Darda, sahaba aliyosema mama anataka mimi nimchukie mke wangu nimwache, haiwezekani. Kaambia Mtume, nimemsikia akisema hivyo, tekeleza haki ya mama yako. Abdullah ibn Umar na yeye kama ilivyokuja katika sahihi Abu Daud. Ndugu zangu, Abu Daud unaweza usipate pengine ukasema Jami'u Tirmidhi kitabu gani hicho? Soma hata Riyadhu Salihin utakuta birrul walidain wa silatul arham, hadithi zimekuja. Anasema inna liya kanat imra'a wa kuntu uhibbuha, nilikuwa na mke na nilikuwa nikimpenda. Abdullah ibn Umar ni mkweli, anasema nilikuwa nikimpenda. Wa kana Umaru yakrahuha, lakini Umar baba yangu alikuwa anamchukia mke wangu. Faamarani bitalaqiha, aliniamrisha nimwache. Faabaitu, mimi nilimkatalia kama wanavyokataa vijana wengine. Sayyidina Umar khalifa wa Mtume anamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, mke wako huyu simtaki na umwache. Na Abdullah ibn Umar anasema, baba, kwa hilo utanisamehe, siwezi kumwacha mke wangu, nampenda. Umar alipoona mtoto wake Abdullah ibn Umar anakaidi amri ya baba yake, amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba ila Rasulillah, akamfahamisha madha faala nabii, Mtume alifanya nini? Alimwita Abdullah ibn Umar, hakutaka kusikiliza kesi. Naam, ni kweli wakati mwingine mzazi kama mwanadamu, alkamalu lillah, ukamilifu wa Allah, anaweza akamchukia mke wako na sababu hana, na mke wako ni mcha Mungu, hamna kama yeye mtaa mzima, ni mapungufu yake ndio yameshamtokea. Mtume hakutaka hata kumuuliza Umar, hebu niambie nini ubaya wake, nini uzuri wake, madama Umar ni mwadilifu na amemkataa mke yule. Akawa Abdullah ibn Umar, njoo taliqha, mwache mke wako. Hamkumbuki kisa cha Ibrahim na Ismaili, ndugu zangu Waislamu, katika viwanja vya Makkah alipomtupa yeye na mama yake, naweza kusema kawaweka sehemu kama kawatupa kwa amri ya Allah, lakini kwa hikma ya Allah pale patokee kuwa ni mji utakaoitwa Ummul Qura. Amekuwa Ismail, kabila moja kutoka Yemen limekuja kuishi nao, kawa barobaro, kaozeshwa na mama yake. Kumbuka toka ni mdogo anarusha miguu na Zamzam inapatikana kupitia katika miguu yake. Baba mtu hajaja tena kumuona, labda pale alipokuwa ameshafikia miaka 10, 12, kile kisa cha kutaka kumchinja. Baada ya hapo kawa mtu mzima, ameoa, mama yake amekufa. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam hajaja tena kumtembelea mwanaye, na hajui anaishi vipi, hajui amekuwa vipi, yukoje sasa hivi kama baba mashallah, ameoa hajaoa, mama yake yuko hai, hajui chochote. Allah akamwamrisha Ibrahim kwamba chukua farasi wako nenda Makkah kutoka Palestine, na Allah akamfanyia uwepesi safari yake ile. Nenda wewe na Ismail mwanao munijengee nyumba, simamisheni ile nyumba iliyoanguka, nyumba ya kale ambayo yuko katika eneo lile. Alipofika, ndugu zangu, alimkosa Ismail. Kazi yake ilikuwa anawinda, anakwenda porini anawinda wanyama, analeta nyama nyingine anaweka kama akiba nyumbani, na nyingine anapeleka kuuza, anapata riziki. Alipokuja Ibrahim alayhi salam akamkosa Ismail, akamkuta taban, anauliza nyumba yake iko wapi, nini, nyumba hii hapa. Akamkuta mke wake. Mke hajui kwamba yule ni Nabiyullah Ibrahim, Khalilullah, Abul Anbiya. Pia hajui kama huyu ni baba wa mume wake. Kama vipi hali zenu, Ismail yuko wapi? Ismail yuko porini na nini, vipi hali zenu, maisha? Mama kaanza kulalamika, ah, we acha tu, maisha magumu, yani usiseme. Ibrahim akasema, ah, mwanangu kakosa mke hapo. Akasema basi inshallah Mungu atawabariki, atawafanyia wepesi, mimi siwezi kumsubiri, akija msalimie sana. Nimwambie nani? Sasa mtazame tu mimi nilivyo, mwambie mzee yuko hivi, kachoka choka na mvi na nini na nini, atanijua tu mimi. Lakini salamu.
Salamu, msalimie sana, faballighi ilayhi salam, msalimie sana, waquli lahu, na umwambie falyughayyir atabata babihi, abadilishe kitasa cha mlango wake, hakimfai. Mwanamke kajua kitasa, sasa hili babu lishazeeka vibaya, sasa kitasa cha mlango la kuhusu nini mtu mzima we? Kumbe hajui kwamba ni lugha ya kinabii, kinaya zimetumika. Angelimwambia mwambie mke wako hafai umwache, angemzodoa. Kaambia mtu mzima ovyo, nyinyi ndio wachawi wenyewe mababu nyinyi, si ndio jamani? Ingekuwa hivyo. Katumia lugha za kinabii. Ismail anarudi, yashumu raihata adhim, anahisi harufu ya mtu mkubwa nyumbani kwake. Sema leo nyumba yangu imepata baraka kubwa, leo nyumba yangu kaja mtu mkubwa, na yeye ni nabii wa Allah. Allah ameshamwandaa kuwa nabii wake. Anasema mume wangu kaja mzee moja, mashaallah, kajua farasi, namwambia teremka basi, hataki. Chukua haya maji, osha basi vumbi lako, hataki. Angalia mnafiki kasema nini? Anakusalimia sana, anasema sijui kitasa cha mlango wako kibadilishe. Mimi namshangaa huyu babu. Akamwambia dhaka abi, mke wangu kwanza kaa vizuri kitako unisikilize, yule kwanza ni baba yangu Nabii Ibrahim alayhi salam,
Takbir.
na anavyosema nibadilishe kitasa cha mlango, wa huwa yaamuruni bifiraqiki, ananiamrisha mimi nikuache, falhaqi au falhiqi, falhaqi biahliki, naomba chukua talaka yako nenda kwa wazazi wako. Ndugu zangu, Ibrahim akumuozesha yeye na kumchangia mahari, feni cha kumpa kijana. Sasa hivi mambo gani haya bwana? Mimi kantupa, kanihepa, hajaniozesha yeye, mimi nimefight mwenyewe mahari kila kitu, yeye anakuja tu basi from nowhere, atumwache mke wako. Mimi siwezi kukubali bwana, tabidi nikae naye nimwambie nini umeona kwa mke wangu mimi. Yes, mimi najua mapenzi, sio? Si ndio jamani eh? Hakutaka hata kutaakad kwamba baba kulikoni, ma alladhi jara, ma alladhi hadath, ma alladhi raaitahu fiha, umeona ana kasoro gani mke wangu? Papo kwa papo kama naondoka, sikutaki. Sawa jamani? Anakuja kuoa mke mwingine tena, Ibrahim anakwenda tena kwa mara ya pili anamkosa, lakini mashallah binti wa pili, baba teremka, kampa maji. Nini riziki? Kusema alhamdulillah, sisi mun'imin, yani hali yetu ni nzuri. Nini kinywaji chenu? Kusema wallahi baba, huwezi kuamini, mimi sinywi maji, mimi nakunywa maziwa muda wote, mume wangu magasar mai, kila siku tunakunywa maziwa hapa tena fresh. Na nini chakula cha kawaida mnachokula? Nyama. Sema tumeshiba nyama na nani bwana, alhamdulillah. Sasa Mwenyezi Mungu awabariki nyama yenu na maziwa yenu. Kaambia mimi siwezi kumsubiri. Mara ya tatu ndo kampata, ndo kaweza kusimamisha Al-Kaaba pale. Msalimie sana, mwambie ashikamane sana na kitasa cha mlango wake. Ndugu zangu, tukisema tuzungumze wazazi na akhbari zao hapa, na muda uliopangwa ni mpaka saa 2 kamili, na naona saa yenu hapa inaonyesha mpaka saa 2 dakika 10, na kuna maswali, na leo mimi nitaruhusu maswali kwa sababu ni siku yetu ya mwisho, tunaondoka, na insha Allah haitakuwa ya mwisho kwa hapa Nairobi, tutarudi tena biidhnillah. Lakini maswali naomba yawe ndani ya mada, kuonyesha kwamba ni mzazi ni mtu mkubwa. Nikamilishe Sheikh kwamba baadhi ya watu wanadhani kwamba mzazi akishakufa ushamfukia khalas, intaha al-amr, ma alaik ayi shay. Alhamdulillah, nimemaliza nao vizuri, nimewazika vizuri, alhamdulillah. Sasa marafiki zangu wanapata tabu na wazazi wao kila siku stress na wazazi. La, pamoja na kufa kwake bado anakudai haki japo amefariki, na Mtume amezieleza katika hadithi, kasema atakudai haki 5. Zisikilize hizo, iwe sababu ya kuhitimisha muhadhara wetu huu. Sahaba anamuuliza Mtume, kuna bir nyingine ambayo ubirruhuma baada mautihima, kuna wema ambao unatakiwa kuendeleza na kuwafanyia baada ya kufa kwao ya Rasulullah? Akasema Mtume, naam, japo umekufa lakini bado endelee kuwatendea wema. Ni kitu gani ya Rasulullah? As-salatu alayhima. Na as-salah kilugha maana yake ad-dua, si ndio? Katika sura At-Tauba Allah anasema wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, ay du'u lahum inna du'aaka sakanun lahum, waombee dua umma wako ya Muhammad, hakika dua zako ni utulivu kwao. Jambo la kwanza kuwaombea dua kila mara. Na Al-Isra imetufahamisha wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, daima uwaombee.
Japo wameshafariki. Na hapo ndipo hasa wanahitaji dua, kwa sababu amali zao zimeshajifunga, hawaongezi tena kitu kwenye akaunti. Labda wewe na uwema wako na kukulea kwako itakuwa ni sababu ya wao vile vile kupata sadaka jaria. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, walistighfaru lahuma, na uwaombee msamaha mara kwa mara, ya Rabbi wasamih wazazi wangu. Jambo la tatu, wa infadhu ahdihima alladhi wa infadhu ahdihima, na utekeleze ahadi zao ambazo ulikuwa umeahidiana nao. Kuna watu mzazi anamwambia niahidi mwanangu utafanya hivi, sawa. Akishakufa sema sikashakufa. Tekeleza kila mazuri mliokubaliana kuyafanya, aliyekuwa akiyapenda wewe uyafanye, endeleza. Ama jambo la nne, wasilatu rahim allati la tusal illa bihima, endelea kuwatembelea na kuunga udugu ndugu zake yeye ambao wewe wanakuhusu kupitia kwake. Baadhi ya watu kishafariki wazazi tu, maami, mashangazi, makhala, mama wadogo, maanti, wanapigwa chini, kisha kufa nani wao bwana, ndio ndugu yao. Lakini Mtume anasema hapana, endelea kumwenzi. Katika hadithi anasema al-khala bimanzilati al-um, mama mdogo ni mama na yeye ni katika nafasi ya mama. Kwa endelee kuwatembelea dada zake, ndugu zake, baba yake kama yuko hai, hata kama ni wabaya, hata kama ni walevi, hata kama ni mahashash, hata kama ni watu wa miraa, nenda kwa ajili ya mama japo amefariki. Na mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasilatu rahim allati la tusal illa bihima, na kuunga udugu ambao hauungwi isipokuwa kupitia kwao. Hebu nikumbusheni jambo la tano. Wa ikramu sadiqihima, na kuwakirimu marafiki zao.
Kuwasaidia
Kushamwona baba na Sheikh Juma Amir walikuwa marafiki sana, basi Sheikh huo unambusu kichwa kila siku kwa sababu unamchukulia nafasi ya baba.
takbir.
Ukimwona mama na rafiki yake, maana wana marafiki zao na wao, sio? Mzee mwenzake daima yuko naye, hatoki harusi, shughuli, msiba isipokuwa na yeye. Sio kishafariki basi yule mama unamtembelea mama yako unamfanya kwa sababu ya mama yako mzazi au kwa sababu ya babako mzazi. Angalia jamani, japo amefariki, mambo haya matano pia inakubidi umfanyie. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala jamani atujalie kuwa wanyenyekevu na watiifu wa wazazi wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee shetani na kibri na ukubwa ambao tunauleta mara kwa mara mbele ya wazazi wetu. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala alainishe nyoyo zao daima, wasituchukulie sisi matatizo yetu, watusamehe mara kwa mara. Na wale ambao wazazi wao wametangulia mbele haki, Allah awarehemu, iwe sababu ya watoto wao ambao wako humu ndani leo na wanaswali salatul isha na wamesikiza darasa hii mwanzo mpaka mwisho, iwe sababu ya wazazi kusamehewa kwa sababu ya mtoto wao ambaye yuko humu ndani. Na wale ambao wazazi wako hai, Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka na awajalie kuwa ni wenye mapenzi, na atujalie kuwa wenye watakaokuwa chini yao, na wao bado watufanye kama ni wachanga ambao bado wamewabeba katika mikono yao au katika hadhan zao au mapaja yao. Na Waswahili wanasema mtoto kwa mzazi hakui. Siku nyingine kurudi nyumbani kumkuta mama yupo kakaa kanyosha miguu, nenda kamlalie kwenye miguu yake, afu angalia atakavyokufanyia. Wallahi hakuachi hivi hivi, anachukua mikono yake anakukuna nywele zako. Hata waifu wako akufanyii pengine hivyo. Fanya hivyo. Mzee kweli huwezi kumsogelea kwa sababu mzee naomba nikulalie kwenye mapaja na nini, huwezi. Lakini mama unaweza, sio jamani? Tumwombe Allah ajalie muhadhara huu katika mizani ya hasanati zetu, na atujalie sisi kuwa wenye kuyatenda yale tunayoyasema, na asitujalie tukawa tunasema na sisi hatutendi. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala birri alwalidain. Allahumma a'inna ala birri alwalidain wa ta'atihima ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma nas'aluka ridha alwalidain. Allahumma na'udhu bika min sakhati alwalidain برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير.
جزا الله خير الجزاء فضيلة الشيخ kwa muhadhara alqayima.
Tutatoa maswali matatu, alafu maswali matatu tutapeana kwa kina mama. Tutaanza kwa upande wa kulia, kisha katikati, kisha upande wa kushoto. Swali to the point, swali moja. Tafadhali, tafadhali. Naam.
Kwanza namshukuru Sheikh kwa darsa yake. Ningependa tu comment kwa sababu kuna ndugu yetu mmoja amekuwa akitukana mother-in-law wake. Ningependa ampe nasaha, labda huyu ndugu yetu yuko hapa pamoja na sisi, na wengi wetu wale tunaishi mtaa wa pande ya huku karibu tunamjua. Naomba Sheikh atoe nasaha kwake pia.
Swali yangu ni kama ulikuwa unataka kuoa lakini mzazi wako akakataa ile choice yako, kisha akakulazimisha uoe mwingine kwa misingi si ya kidini lakini ya kikabila, itakuwaje hapo?
Allah ibarik fikum. Naam.
Swali yangu ilikuwa kuwa kama mzazi wako mmoja labda amefariki ukiwa mdogo na ni alikuacha yani, alafu akaenda akafariki bila kukujali wala haujui vile alifariki, ana haki gani kwako?
Barakallah. Naam, tafadhali tajibu hayo matatu kisha afwan. Kina mama waweza wakarusha vikaratasi au moja katika ikhwa achukue vikaratasi kutoka kwa kina mama. Inshallah tutachagua maswali matatu kwao, maswali matatu upande huu.
Swali la kwanza anauliza ndugu yetu, nasaha gani mtampa mtu ambaye anamtukana mama mkwe wake? Na namshukuru kwamba Allah akujalie kila la kheri, umenikumbusha hapa kwamba kama ambavyo unavyompenda mama yako mzazi na kama ambavyo unavyotaka mama mke wako pia awe chini ya mama yako. Daima unamwambia wife, huyu ndo mamangu, bila yeye usingenijua. Mke wangu, kama unanipenda mpende mke mamangu, kwa sababu nikikosa radhi yake mimi nimeharibikiwa na wewe umeharibikiwa. Akinilaani mimi, laana sio ya peke yangu. Nikiharibika mimi kiongozi wa nyumba, na wewe na watoto wako wote umeharibikiwa. Vile vile ujitahidi kumheshimu na kumpenda mama wa mke wako, kwa sababu kama ambavyo unavyompenda mama yako, na ujue kwamba mke wako na yeye anampenda mama yake. Kama ambavyo unavyotaka dua za mama yako mzazi, mke wako pia anahitaji dua za mama yake. Maisha yamekuwa magumu, wewe mpata mama, mama niombee, mwambie wife na wewe nenda kwa mama yako pia akuombee dua. Na kwa sababu ni mama yako hakutengui udhu, waweza kumsalimia kwa mbusu mkono, ukambusu mpaka kichwa. Mama mkwe huyo. Mtu mwingine anaangalia peke yake, wanaume ambao ni sisi tunawaita kwa Kiswahili ni wale ambao Sheikh wangu anapenda kuwaita wana uroho, wanajipendelea wao tu. Mama kaumwa mke wake, anambia subiri usiende kwanza, na yeye anataka radhi za mamake. Akilaniwa na mama yake, na wewe laana inakupata, kwa sababu unaishi na mtu, unalala na mtu kitanda kimoja ambaye ni mama yake haiko radhi naye. Ukimwona mama mkwe kamkasirikia mke wako, usikubali, usiwe na raha ya kulala na mke wako. Fight, nenda na mke wako, mwambie mke wangu wewe ni makosa, hata kama mama hana makosa, twende tukamwangukie wote tumuombe msamaha. Anavyokufanyia na wewe mfanyie hivyo. Kwa hivyo ni makosa makubwa mtu kumdharau mama mkwe wake, kwa sababu bila yule mama, huyo mke anayekustarehesha na anakupikia mavyakula na kila kitu, pia usingempata huyo mke. Na kama unavyohitaji wewe radhi za mamako, na yeye anahitaji radhi za mamake. Jamani, kina baba, msiwape mitihani kina wake zenu juu ya wazazi wao. Ni kweli mwanamke akishaolewa majukumu yote hapo kwa mume, lakini mama leo anaomba, mwanangu, nimemisi mtoto wangu, mwambie aje na wajukuu zangu nimewamisi. Anapanga anapotaka yeye, lakini akiitwa upande wa mamake mzazi, haya twende haraka haraka. Sawa, unafanya vizuri kwa wazazi wako, lakini wazazi wa mke wako pia, kama unampenda mke wako lazima umpende na mzazi wake. Waswahili wa Tanzania wanasema ukipenda boga upende na ua lake. Ama swali la pili, mzazi Anakukataza usimuoe mwanamke na ni haki yake, lakini sasa wanakuja ku bugi step sehemu, anayekutakia haangalii kama ana dini au hana dini. Na wako wazazi kama hawa, Mwenyezi Mungu awahidi wao na sisi, kwa sababu wao sio malaika jamani, wakateremka mbinguni hawana makosa na hawaongozi na wahi kwamba Jibril anawaongoza, hawakosei. Kweli anaweza akakamatwa akashikwa na ukabila na unyumbani, anakutaka umuoe mtoto wa dadake, anaona wanazeeka nyumbani, watoto wa dadangu mimi, kwa watoto wa kiume nao, kana nataka radhi yangu muoe mtoto wa nani. Sasa Uislamu utakwambia bado unatakiwa kumridhisha mama yako. Allahumma labda yule mwanamke hana dini kabisa, zero, hataki hijab, hataki sala, ni muhuni wazi kabisa. Unamwambia mama, niletee mwingine, niko tayari. Huyu niliyompenda mimi, niliyomchagua, chaguo langu la moyo wangu, simtaki tena madama mamangu humtaki. Lakini huyu wa kwako pia uliomleta mama, dini hana, atanisumbua. Na Uislamu mpe hadithi, mweleze. Mtume anasema tunkahu almar'a li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Akasema lidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, shikamana na mwanamke mwenye dini utabarikiwa. Kweli ni mtoto wako, mtoto wa dada yako, lakini dini hana mama. Basi mimi nasema hivi, huyu dini hana, nipe wa pili ana dini kidogo. Yani nakuhusia, fight, fanya juu chini, umridhishe mama yako katika kile ambacho kiko ndani ya sheria, na kile ambacho hakiko ndani ya sheria usimpe maana kusema hapa piga ua, mimi sikusikilizi. La. Na wazazi pia tutawakumbusha kupitia katika muhadhara huu, tusivutie sana upande wetu. Kama tunawapenda watoto, tuwatafutie wake waliowema ili wasipate taabu. Lakini kuna watu leo mama sikamwambia asioe, sawa, anaoa kwa siri, mama hajui. Siku kajua pressure imempanda, kapata. Wangapi katika sisi tumewasababishia wazee wetu maradhi? Wallahi wako wazazi ambao walikuwa waumi chochote, lakini mtoto anamsababishia maradhi. Sasa sahaba acha kwamba usimuoe huyu, sahaba kashaoa, anaambiwa acha na anaacha. Wewe unajifanya unajua sana mapenzi. Msikilize mama yako, mtii kadri ya uwezo wako na kadri sheria ilivyotuelekeza. Wallahu a'lam. Na swali la mwisho anasema kwa kumbukumbu yake wazazi wake hawakuwahi kumtendea ihsani hata kidogo, hawakumlea. Hii inatokea, sio? Wamemtelekeza, wamemtupa, kazaliwa kalelewa na maankal, kalelewa na baba wadogo, baba wakubwa, hajawahi kumuona mzazi wake live, hamjui, anaambiwa tu akishakuwa mkubwa na anapelekwa, njoo muone. Nini suluhisho? Nini Uislamu unasema nini? Umind, uchukie kwa baba ndio huyu, asalamu alaykum, wewe si umenitupa mimi, maana katika moyo anamwambia la la, ni mzazi wako anakudai haki zote babangu. Tena ukisikia sijui yuko Isili, sijui yuko kusini gani huko, yuko Garissa, sijui wapi, amtafute kwa faida yako. Kwa nini? Ndio pepo yako wewe, ndio kuchukua pepo kwa faida yako, maslahi yako wewe. Kanitupa na mimi namtupa, hakuna. Baadhi ya watu wanaingilia ugomvi wa baba na mama. Mama anamwambia nakwambia kaniacha akiwa na mimba yako. Anampa maneno, anampa maneno. Wanawake wengine hawana dini jamani, hawana ucha Mungu kiasi fulani. Anampa maneno, basi mtoto anajaa kifua kama puto bwana, kama ile balloon, anajaa kifua, mtaki babake. Hapana, unapata hasara wewe pale. Unamtendea mambo yote yale ambayo hajakutekelezea wewe kisheria. Haya ni juu yake, ataulizwa naye siku ya Kiyama, kwa nini hukumlea? Kwa nini umemtupa? Kwa nini mtoto wako amelelewa na wajomba zake, wewe hukumlea mpaka anakuwa mkubwa? Lakini kila kitendo cha kukuzaa peke yake ana haki juu yako kuliko huyo mjomba aliyekulea. Baadhi ya watu jamani, nakwambia mtoto wa kike imefika zamu yake na kuolewa, baba hashauriwi. Hana kitu, anakwambia hana dini, hata hasali, yeye anakula mamiratu muda wote. Mimi nimelelewa na uncle. Uncle acha moja, ma uncle milioni 1 hawawezi kuwa mawali wako. Yule yule mlaji wa miraa kambembeleza kupe ruhusa uolewe, vinginevyo ndoa yako haikubaliki. Wallahu a'lam. Na mashekhe wapo wataongezea pale ambapo nimepata kuwa na mapungufu.
Maswali kutoka kina mama, ile ushalijibu ambalo amesema kuwa Yeye pamoja na mama wake. Je, sasa amfanyie ihsan babake? Hilo alhamdulillah Sheikh ashajibu. Nyingine anasema asalamu alaikum, if your father kill your mother kwa kumwambukiza ugonjwa mpaka kufa, je, baba anastahiki kuombewa dua?
Baba kamuua mama kwa kumpa ugonjwa, si ndio?
Naam.
Madama baba yako ni Muislamu, unamwombea dua na hizi haki tano zote atakudai ikiwa amekufa. Akiwa hai unatakiwa kumtekelezea kila kitu. Kosa yake aliyomfanyia mama siku ya Kiyama atakuja kuhukumiwa yeye mbele ya mama. Inna Allah la yadhlimu mithqala habba, Allah hamdhulumu mtu. Na katika Qur'an anasema wanadha'u almawazin alqista liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haya ni magomvi yao, yeye kamkosea mama. Sio kwamba baba kimkosea mama Allah hamwandikii dhambi, anamwandikia dhambi, na kama hakutubu Allah atamhukumu siku ya Kiyama. Na mama pia akimkosea baba Allah anamwandikia dhambi, ni kosa, na atakuja kuhukumiwa siku ya Kiyama. Wewe usiingilie mambo yao. Huyu ni baba, huyu mama, kila mmoja mtekelezee haki yake na usimuasi ati kamua mama kwa ukimwi au kamua mama kwa ugonjwa gani. Kama unamtupa kwa hilo, yeye kama anastahili kuadhibiwa, ataadhibiwa kwa kumuua mama, kwa kumletea ugonjwa, na wewe utaadhibiwa kwa kumkataa babako. Haya, na wewe umepata hasara. Nasemaje Waislamu? Wallahu a'lam.
Nyingine iko nje ya swala, nje ya mada, asema is dyeing of hair allowed for Muslim ladies? Je, kupaka rangi kwa mwanamke yafaa? Tumesema maswali tutachukua ndani ya mada pata fursa inshallah. Asema kijana anataka kuoa lakini kuna pingamizi, haijulikani ni msichana anazungushwa au ni wazazi. Aliko wazi.
Swali haliko sawa sawa, lakini inaonyesha mvulana na msichana wanapendana, lakini anaona yule mvulana ni mzito vile, kama vile hafanyi haraka kuoa, anahisi kama nyumbani yule binti hapendwi. Dada yangu, ukishagundua wazazi wa yule mwanaume anayekupenda hawakutaki, mwanaume muagane kabisa, usimpatie dhambi mwanaume wa watu. Tuko pamoja jamani, eh? Using'ang'anie mkajifanyia mnajua sana mapenzi. Ikiwa mama yake na baba yake hawako radhi na wewe, ujue na wewe hutodumu na huyo mwanaume na hamtokuwa na baraka wala kheri. Tafuta mwanaume mwingine mwenye kheri na wewe. La, umempenda, ana dini, kusema huyu akikuoa mashallah, umehisi wazazi hawakutaki, funga safari, nenda kaongea na wazazi. Sawa jamani? Mbona kwenye haramu unalia, unafanya kile unachofanya, I love you nini, mimi nakufa kwa ajili yako. Nenda kwa mama, mimi najitambusha kwako, nampenda mtoto wako, na mimi nahisi wazazi hamnitaki, nimesikia, lakini mimi nichunguzeni, mimi mtoto mwema. Wallahi wao kina mama hasa roho zao ni ndogo sana. Ukimwendea pale ukamlilia, anaweza akwambia basi mwanangu, kumbe mtoto mzuri bwana, mimi sijawahi kumuona. Kumbe watu wanaletea maneno, msichana mashallah na nuru. Haya umepata bwana ulichofanikiwa. Ujue kwamba mama ndo kashika mpini, usije ukasema huyu ndo anakuoa na kila kitu. Akikuoa bila mama yake kujua, ndoa inasihi. Ndoa inasihi kisheria, lakini ndoa haina kheri na baraka hiyo. Sasa sijui ndoa gani isiyokuwa na kheri na baraka ambayo wewe utaenjoy nayo. Wallahu a'lam.
Tachukua round nyingine. Naam.
Shida yangu ni moja tu, nimeoa mama mkwe wangu, lakini hanipendi, na toka nimeoa mpaka sasa hatuongeleshani. Hukumu yangu ni nini?
Chukue matatu.
Ndio mzungu.
Naam, tutachukua matatu. Naam, alafu Ibrahim.
Mwana mzungu wallahi ni kiboko.
Naam, karibu.
Huyu sema utakuja kufanya sachi.
Swali langu ni moja, nilikuwa nauliza shehe, mada niseme umeingia katika dini, wazazi wako hawajaingia, kisha wakakwambia wewe usiletee msichana wa Kiislamu hapa, itakuwaje?
Njoo mbele kuja. Vipi, rudia?
Na wewe umeingia katika dini, wazazi wako wamekataa dini, wakupiga vita, kisha ngoja nikagombana, wakaitikia, lakini wakakwambia usilete msichana wa Kiislamu hapa, utaoa utafanya nini?
Shusha hii chini.
Barakallahu. Naam, Ibrahim.
Umemwelewa?
Umeelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamna kiti nyingine Sheikh angekaa hapa kutaka kupata nasaha zake kidogo, hamna eh? Nitampisha Sheikh Juma. Naam.
Mimi swali yangu ni kama ile ndugu yetu mara ya kwanza anauliza swali.
Kwa rafiki yangu mmoja, siku moja mimi natembea na yeye, najua iko na wazazi wawili, hapana saidia hata kidogo. Iko na simu wa bei kali kali, 20,000, anasaidia, hana kazi, lakini iko na kitu kidogo kidogo, hata salamii kwa wazazi, kwa mgonjwa hapana salamia. Siku moja mimi napatia nasiha, nilikuwa nabeba na gari lift, nasema ndugu yangu, namna hii namna hii, wazazi iko namna hii. Kimwambia, nasema kuingia hata gari yako mtu, badala naingia gari yako lift, afadhali nitembee, Mungu nishukishe. Hiyo mtu hukumu yake itakuwa namna gani?
Subhanallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Anasema kuna rafiki yake anamjua japo hana kazi, lakini mashaallah ana uwezo, ana simu za 20,000 za Kenya. Wazazi wake wagonjwa, pengine kwa hospitali, hana mpango nao, anaona kama vile nuksi, wachawi anawaona wazazi. Sasa akapata chance siku moja kwenye gari yake, akanampa nasaha kwamba ndugu yangu unavyofanya sio vizuri. Anampa nasaha yule kijana kwa kibri yake, badala ya kushukuru kwamba leo nimepata mtu amenishtua, amenizindua, anamwambia kuliko kupanda gari yako bora mimi niteremke kwa miguu.
La hawla.
Wallahi hukumu yake huyu kapotea, hukumu yake huyu amekula hasara. Hizo 20,000 za simu hizo ziko, iko siku atatembea bila kanda mbili. Unajua kanda mbili, viatu, ndala,
Slippers.
chapale, champale,
Sandals. Champali.
Zile ndala za kuingilia chooni zile.
Naam.
Acha kuvaa buti na sandals, hizo atakosa. Na wallahi ukiwa hai utaniambia, utanikumbuka siku. Utamwona atakapokuwa hoi yule, na mwisho atajua kilichomfanya kwamba amekosa mbele na nyuma ni wazazi, atakwenda kuwalilia. Lakini alhamdulillah kwamba awalilie wakati wako hai. Akishakufa na kaburi inakusaidia nini? Anakusikia yeye? Hakusikii. Swali lingine ambalo limeulizwa na ndugu yangu hapa Zungu hapa, mashallah, kijana tuko naye siku zote, anatupeleka huku na huku, tumempenda mashallah, kijana mzuri na Allah amzidishie kila la kheri. Mtihani aliosema ndugu yangu upo. Baadhi ya mama mkwe anachagua mtoto wa kumuoa mtoto wake kidogo. Baadhi ya mama mkwe watafuta yule mwenye fulusi,
Naam.
anajua kwamba fulani akiwa mtoto wangu mambo mazuri, mtoto wangu hapati shida na sisi atatusaidia. Lakini jamani, hii sio issue. Wanawake wangapi wameolewa na mabilionea na wale bilionea sumni hawapeleki kwa wakwe zao? Wengi. Tena tathmini inaonyesha mwanaume atakayemuoa mtoto wako na hali yake ya kawaida ndio atakuthamini, na hiyo shilingi 10 yake amtagawana, atakuletea mama hii. Ukiumwa wewe wa kwanza hospitali, hana uwezo wa kukulipia dawa zote, lakini atatoa kidogo. Lakini yule aliyomuoa mwanao ile bilionea, shekha hakuangalii yeye na wazazi wake tu. Wallahi haya yapo, sisi tumeona kwa experience zetu tumeona. Sasa tunapofahamu baadhi ya wakwe wanakataa mwanzoni mwanzoni, anakubali kwa shingo upande, anakubali atafanyaje. Lakini ukishamua mtoto wake, wallahi wengi wao wanabadilika, anasafisha nia, basi anakupenda utadhani sio yeye alikuwa anakukataa, si ndio eh? Lakini ndugu yangu anasema hiyo iliyokuwepo ya kwake yeye bado inaendelea. Wasia ni kwamba pamoja naye anakuonyesha chuki ya kupendi, wewe muonyeshe mapenzi. Ukipata chochote siku ya Eid nini, unampeleka mke wako, mnamtembelea mama hivi na hivi. Taban yeye mtu mzima hawezi kwamba toka mimi sikutaki, anakuonyesha mdomo, anakukunjia uso, amjambo, hatujambo, hana furaha na wewe. Wewe hivyo hivyo, iko siku Mungu atamfungua. Na mtumie na wife au anampa nasaha, mama, utapata wapi mwanaume kama huyu? Anajua kabisa umpende, lakini kila siku anakuja kwako anakupenda. Fanya kwa sababu ni mama yako pia wa pili, usishindane naye. Chukulia mfano kama angekuwa mama yako mzazi ndo akutaki, ungeshindana? Ungemwambia umekasirika, pasuka. Waweza kumwambia mama mzazi? Na yeye mchukulie ni mama wa pili mzazi, usishindane naye. Iko siku Mungu atamuongoza insha Allah.
Idfa billati hiya.
Naam, idfa billati hiya ahsan. Quran nasema urudishe kwa kile ambacho ni kizuri zaidi. Watbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Swali la mwisho la wanaume, anasema wazazi wake ni Wakristo.
Naam.
Na wamemruhusu kuwa Muislamu. Mwanzo walipinga pinga, baadaye wamesema tumeridhia wewe kufuata dini ya Uislamu. Lakini siku unaleta bibi hapa unaoa. Sisi kwa Tanzania bibi aliyomzaa mama au baba, nyinyi huku mnaita nyanya. Sisi nyanya kule tunakula kwenye kachumbari. Angalia Allah anavyotisha. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa shu'uban wa qabaila litaarafu.
Waja'alnakum shu'uban.
Ukimsikia mtu anasema nyanya yangu, unajua Ukenya hiyo. Ukimsikia mtu anasema sijui vipi, unajua huyu bongo. Mbona Mungu Allahu Akbar. Leo nikuelekezeni dini yangu. Dini yangu inasema ni waheshimu hata kama tunatofautiana dini. Lakini sehemu moja tu imani yangu inaniambia ukiniamrisha jambo ambalo dini yangu hairuhusu nisikusikilize. Sorry sana. Tena I'm very sorry. Siwezi kusema kweli na lazima nioe Muislamu. Ukisema dini imetuambia hivi, mimi nitabidi nioe Mkristo kwa sababu ya mama na baba. Hapana, hapo kubaliwi babangu. Hapa lazima uwe Muislamu, wao uwaeleweshe, wafahamu si wewe imani yako imekupelekea kuwa hivyo. Wallahu a'lam.
Tutakwenda kwa kina mama.
Naam.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Swali kutoka kwa kina dada au kina mama. Sema mwanamke ni maskini, amekuja Nairobi kutafuta maisha huko alikotoka. Au alikotoka kamwacha baba yake. Je, nini nifanye na baba yangu huko aliko ni mzee sana, anahitaji msaada? Au moja moja au tusomee.
Ndio siku moja.
Nyingine anasema kama babako amekukataa akasema wewe si mtoto wake, hukumu yake nini? Tumepata maswali mawili tu kutoka kwa kina dada. Kuna moja.
Basi nafikiri maisha magumu na hamna mtu kuwalisha na kuwasimamia, inabidi atafute riziki, na kwa kijijini kwako kutafuta riziki hawezi. Amekuja Nairobi kwa sababu Nairobi ni jiji kubwa, anatafuta riziki, lakini mzazi wake baba anaumwa sana, mzazi yuko nyumbani, afanye nini? Mara umeamua kutoka kwa malengo ya kuwatunza wao, kwa sababu ukiwa nao huwezi kuwatunza, basi bado unatakiwa unachokipata usipata bwana huku ukawa pesa zako zote unampa bwana, lazima uwatumie wazazi. Hakikisha wewe ndio unawalisha na unawavisha, na kama unapata leave likizo unakwenda kuwatembelea. Huwezi simu, at least siku unaongea nao kila baada ya siku moja mbili, umeamkaje baba, hivi na hivi, na Mwenyezi Mungu abariki. Kuna watu wazazi wao wako mbali, Sheikh anakuambia sina muda kwenda kumtembelea, anakwenda baada ya mwaka mmoja miwili, hata simu basi. Anakwambia kijijini hamna network, au anakwambia kijijini kule nani chaji hamna simu. Kamwekea umeme wa sola, unajua umeme wa sola?
Naam.
Mwekee kila kitu, mwekee na simu na kila kitu na vocha, baba usipige, ukina shida ni bibi. Wako watu wanaofanya hivyo, nyinyi mnasema ni flash. Kwa hivyo bado unatakiwa kumtazama kwa njia zote ambazo ziko, ambazo kwako wewe ni rahisi. Na huyu baba kamkataa, si mtoto wangu. Inategemea anapokukataa haamini kwamba wewe ni mtoto wa nje ya ndoa, hajakuzaa. Inawezekana kabisa anajua ni damu yake, amekukataa kwa sababu ya maasi yako, umemkera. Sawa jamani? Ikiwa ni hivyo, lazima umbembeleze, maana yake yani umshike magoti, umshike kila sehemu, baba niambie wapi nimekukosea. Sio furahia hilo. Nimefika sema nakwambia si mtoto wangu. Mzazi mwingine miaka yote ukubwana nakwambia mimi sitakuzaa kwanza, mamako hajakwambia wewe ni mtoto wa nje. Si kweli. Ingekuwa hivyo basi ingekulea miaka yote. Basi mwambie tu tukapime damu tuangalie kwani umenizaa wewe hujanizaa wewe. Lakini mara nyingi mzazi akimkataa mtoto ukubwani ni kwa sababu kamkera. Kwa hiyo hakikisha ujue umemkera nini na usafishe nafsi yake ili aendelee kuwa radhi na wewe. Wallahu a'lam. Ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa sababu Sheikh Juma Ahmed akishaongea tena mimi sitaki tena kuongea. Nawashukuru kwa kazi yenu katika jiji la Nairobi, na tumefanya mihadhara alhamdulillah japo siku tatu, na tulipenda tutoe zaidi ya siku tatu, lakini mimi nilikuja kidogo siku nzuri, lakini insha Allah siku nyingine tutakuja. Tumeona mnapenda da'wa, jazana misikitini, tutakuja biidhnillah. Na Endeni kwa ajili ya Allah, na pale ambapo tumewakosea sisi Tanzania kidogo tuna maneno yetu kidogo ya Kitanzania Tanzania, unahisi labda hapa hii vipi, mbona kama hapa tu katunani sisi wa Kenya, usichukulie tu mapungufu ya kibinadamu. Na Sheikh Amir namshukuru sana kwa kuwa na sisi muda wote, time zote, mashallah, kama Sheikh wetu mzee wetu maarufu Imam, vile vile Sheikh vile vile tunamshukuru na yeye kuwa pamoja na sisi na kusimamia muhadhara huu. Mimi kwa niaba wenzangu al-Akh Harun ibn Jum'an ambaye mlikuwa naye siku zote, mzee wa Thulatha, na ndugu yangu Khalid huyu ambaye yuko mbele, na cameraman tulioambatana naye kutoka Tanzania Omar Bakari Almas, huyu bwana aliyowani. Kwa niaba ya wote tunawashukuru na kuomba radhi kama kuna pahala Tereza au tumeonyesha tuna mapungufu ya kibinadamu. Mimi ndugu yenu naitwa Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal. Ni sharifu jamani, eh? Sitani Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal. Nendeni Kipini, Mlamu, muulizeni kina nani. Lakini alhamdulillah mimi sharifu si Mwinyi. Na ninajua usharifu haunisaidii mbele ya Allah, kinachonisaidia ni amali zilizokuwa njema. Kwa sababu kama ni usharifu ni inshu tabbat yada abi wa tab. Allah akasema sayasla dhata lahab, japo ni ami yake mtume, damu yake kabisa, utakuwa ndio ukoo wa mtume kabisa. Wameniita Kishki kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana Sheikh Abdul Hamid ibn Aziz Kishki. Nimeanza da'wa 1996 nikiwa mdogo sana, baada ya kuhifadhi Qur'an alhamdulillah. Jana nishakuwa mkubwa sasa, nishakuwa na watoto na waisi, hata siku nyingine aya zinachanganya changanya. Niombeni Allah ikae sawa kabisa. Nikapenda da'wa. Sheikh ambaye ameniathiri sana, nilikuwa na kopi mawaidha Sheikh Abdul Hamid Kishki ambaye ameitwa Farisul Mimbar wal Kalima, na mpaka hivi leo wanawachuoni wamempa tazkia, wanasema mpaka leo hakuna khatibu wa Ijumaa aliyompiku mpaka leo. Hodari na sahibu balagha wa hamas katika khutba zake na yake. Nimempenda, nikawa nazungumza kama yeye. Vijana Bongo akasema wazungumza kama Kishki wewe, ikaenda kama imefutwa ikawa Kishki. Na mimi nasema alhamdulillah. Kusema leo nataka Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, jamani unipati. Nimeshukuru kwa sababu nimeitwa kwa jina la watu wazuri, uhibbu salih walastu minhum, kama alivyosema Imam Shafi'i. Lakini watu wanaitwa Beckham, kuna mtu anaitwa Figo, kuna mtu anaitwa Ronaldinho, aka hizo sio. Lakini alhamdulillah aka Kishki ni shekhe mkubwa, dai mkubwa, amefariki hali ya kuwa amesujudu, na sisi Allah atufishe hali ya kusujudu. Kwa hiyo taarifu ndogo nadhani mtakuwa mmefurahi kuipata, ilikuwa inawachanganya sio eh? Jazakumullah khair wa ahsantum.
Barakallahu fikum. Bismillah. Jazakallah khairan wa barakallahu fikum. Kalimatu shukr tamuomba mzee Sheikh wetu Sheikh Juma Muhammad tupatie kalimatu shukr, fungue na dua inshallah. Tutaadhini kisha tukimu tusimamishe sala.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi siwezi kusema wala sitasema, athirika, nimeumia. Ma Sheikh mihadhara yote amefanya, kama hakufanya yote akafanya huu ametufanyia, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kikuna ametukuna pale ndipo kabisa. Nimesikia habari ya kuheshimu wazee, nimesikia habari ya mtu na wazee wake. Sheikh ameleta, tumekuwa kama mwanafunzi mdogo mbele zake. Masaibu haya mengi, maswali kila siku. Mmoja mama anakia, mimi mwanangu sivai nguo nyumbani kwake ila zile ambazo kazichukia mke wake anazitupa, ndio mimi navaa. Bed sheets ambazo navaa natandikiwa mimi ni zile ambazo mikojo ya mke wake zimechakaa. Haya ni maradhi yako na watu wajiona ni lava. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sitaki kurudia, nataka tu kukita hiki. Shida ya kumuasi mamako, hasa mamako, inaweza kukupokonya shahada ya kufa salama. Mtume amepelekewa mashtaka. Kwa bahati nzuri, Mtume ni rahma, alikuwa yuko hai, amemsaidia kijana huyu. Baada ya tabu zote, Mtume anasema basi kama wewe humsamehe huyu mtoto nitamchoma moto mimi. Weka moto sai. Masahaba wataka kuweka moto kuchoma mtu ambaye make anakufa yule kijana, mama ana hasira hasira, lakini kwa sababu ya ameficha ficha, akakamuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mama huyu atamki shahada? Tumemwambia aseme shahada na shahada hawezi. Asema hakunifanya makubwa huyu kijana wangu ya Rasulullah, alikuwa tu anafadhalisha mke wake kuliko mimi. Hata kama atanipa ile switi mpaka itolewe kwanza, ampe mkeo yazunguke. Na wewe mama pia wataka? Mtu mzima wewe nawe meno huna switi hizo nzani. Chunga sana, si mambo mazuri. Nimemuahidi shekhe inshallah biidhnillah, pacha nitaendelea katika khutba zetu za Ijumaa 4 5 umuhimu wa jambo hili. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sheikh.
Amin.
Mwenyezi Mungu ametuletea hii ni hidaya. Mwenyezi Mungu aiweke vyema, irudi tena mara nyingine. Tumezoeana sisi kwa sisi, twaweza kupanana maneno na Sheikh Juma tumezoea, lakini Mungu amewaletea zawadi ambayo yale ambayo tumewaambia, mwingine akisema na yeye ala, haya maneno kumbe ni kweli, wajua yule kijana pia ansema, wajua yule kijana pia ansema, wajua yule kijana pia ansema, wajua yule kijana. Kwa hivi tunaombeana Mwenyezi Mungu sote. Yeye kwanza ndiye aliyechukua kubwa kutoka kule ametoka, amekuja katika ardhi, hakuna lilomleta. Namtafuta tafuta Sheikh, bas magharibi leo Sheikh nitakwenda nikaa kidogo na mtoto, asikusikia. Sheikh hakuja kuoa. Sheikh kwanza mgonjwa, dawa yanazunguka huku yakizunguka huku. Alhamdulillah, tumuombeeni Mwenyezi Mungu atuwekee Sheikh Nuruddin. Mimi ningemnasihi Sheikh ishi Kenya. Wallahi Sheikh ishi na sisi, tunakuahidi Sheikh, tutakuenzi tu, unataka sema leo Sheikh, tuko na wewe. Si yeye tu, Sheikh ana na timu yake ambayo mara nyingi mnajua nyinyi spana maybe yaweza kushindwa pahali mpaka screwdriver ingie. Kosa screwdriver basi lete ile pini, una ile paper pin, ile paper pin ile ndio itaweza hapo. Msio ni wadogo amefuatana nao ni paper pin ya kuweza kufanya mambo makubwa. Nao tuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah. Mtume ametuhusia ikiwa mtu ametufanyia ihsan, tumekosa la kumfanyia, tumuombee Mwenyezi Mungu, na hakuna kama Mwenyezi Mungu ametunufaisha kwa ilmu yake, na Mwenyezi Mungu atampa na yeye rehma yake, amkuze Sheikh yuko. Furaha yangu nyingine ni kuambia jana umoja, kwa umri huu kufanya kazi hii kutueleza haya ni kuambia jana, kumbe yawezekana, kumbe yawezekana. Wazee sisi tunashuka tena, ukishafika hapa tena ni dawa leo nyekundu, kesho capsules, kesho hivi, kesho hivi, ndio tunakwenda. Tukipata kuona vijana wameshika dini namna hii, tumepata matumaini ya kwamba Uislamu utarithiwa mpaka siku ya Kiyama inshallah. So na nyinyi mliohudhuria kuchukua taklifu, Sheikh Nuruddin, hii Nairobi Tuko katika vijiholiday vya Pasaka. Vijana saa hizi usiombe kuona kama wao pale walipo, wameacha kila kitu, wako katika itikaf, wamejifunga hapa. Simu yangu shekhe imekuwa mzigo kwangu. Shekhe yuko wapi? Kesho atakuwa wapi? Kesho atakuwa wapi? Kesho atakuwa wapi? Adresi za shekhe. Kwa hivyo shekhe, umependwa hapa. Mwenyezi Mungu akupokeze mapenzi yetu, na sisi twapenda kupendwa na wewe shekhe, inshallah. Kwa hivyo tupendane inshallah. Mtoto wangu, Allahumma ihfadhna wasturna waghfir lana wahdina warshudna wal muslimin. Allahumma kfina sharra masaib dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك من كل ما تعلم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ارحمنا من زماننا هذا وإحداق الفتن وتطاول أهل الجرأة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا منك في عياذ منيع وحصن حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا معافى. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام.
Wa alaykum salam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.
Kishki TV, nuru ya dini yako.